Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Leo tumekuja sehemu moja ambayo inaitwa Buza. Huku tunakwenda kupiga stori na mtoto mdogo mwenye kipaji cha ajabu, lakini kabla sijafika mbali ni kusii tu subscribe YouTube channel yetu as Mbengo TV. Dogo, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, unaweza ukanitajia majina yako kamili?
Ndio.
Nitajie.
Jina langu kamili ni Nenda Selemani Omari.
Selemani Omari, unajisikiaje pale ambapo unaitwa Dogo Sele?
Najisikia vizuri tu.
Okay, Dogo Sele, wewe una miaka mingapi?
Na miaka 5 naenda 6.
Okay, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani?
Buza.
Ukiwa darasani ni masomo gani ambayo unayapendelea sana?
Yaani mimi napenda masomo yote tu.
Na somo ambalo unaliweza kuliko yote?
Hesabu.
Okay, vizuri. Na darasani huwa unakuwaga unashika nafasi ya ngapi?
Na kwa mtu wa pili au wa tatu.
Yes, safi, hongera sana. Dogo Sele, ukiwa nyumbani wewe unapendelea michezo gani?
Kucheza mpira
Na unacheza mpira gani, wa miguu au wa kurusharusha?
wa miguu.
Na unapendelea chakula gani?
Napenda ubwabwa.
Kwa nini ubwabwa?
Yaani vyakula vyote ni vizuri tu.
Okay, sasa turudi nyuma kidogo. Dogo Sele, kwa saizi wewe unaigiza na unafanya vizuri sana. Ni nani ambaye alikufundisha kuigiza?
Nimefundishwa na Steve.
Kwa hiyo Steve ndiye aliyekufundisha kuigiza?
Ndio.
Okay, watu wanasema Steve ni baba yako mzazi. Kuna ukweli hapo?
Yaani Steve yule ninaigiza naye ndio maana nikaamua kumuita anko. Nimeambiwa na mama nimuite anko kwa sababu ni mkubwa.
Okay, kwa hiyo unamheshimu Steve kwa sababu unaigiza naye, lakini pia ni mkubwa kwako.
Ndio.
Okay, na ikitokea umekuwa mkubwa na umekuwa mtu maarufu, una pesa nyingi, una mafanikio makubwa, nani atakuwa ni mtu wa kwanza kumsaidia?
Mama.
Kwa nini mama?
Kwa sababu mama kaniweka tumboni miezi 9 hadi sasa hivi nipo najulikana.
Kwa hiyo utamsaidia sana mama, baba umsaidii?
Baba nitamsaidia tu lakini nitaanza mama.
Okay. Na tumeambiwa kwamba wewe unapenda sana dini. Ni ukweli unapenda dini?
Ndio.
Na vipi kuhusu madrasa, huwa unaenda mara kwa mara?
Ndio.
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe uipende dini?
Yaani kwa Uislamu wangu yani mimi.
Kwa hiyo Uislamu ndo unakufanya uipende dini.
Ndio.
Okay. Na msikitini huwa unaendaga na nani?
Naendaga peke yangu, siku nyingine naendaga na wajomba zangu, siku nyingine na rafiki zangu.
Unadhani ni kwa nini una marafiki wengi?
Kwa sababu ninaigiza ndio maana nina marafiki wengi.
Na vipi kuhusu mtaani, shuleni, msikitini, washawahi kukuambia kwamba wamewahi kukuona unaigiza?
Yaani walimu wa chuo wananiona, yani wananiona sana hadi wenyewe wananioneshaga. Huyu nani, huyu nani? Hadi shule hivyo hivyo mwalimu.
Na marafiki zako nao wanakuambia tumekuona kwenye TV.
Ndio.
Wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Watu kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania wanakupenda sana. Wanatamani siku moja waweze kukuona, wafurahi pamoja na wewe, lakini pia waweze kucheka na wewe. Hawa watu wewe unawaambia nini?
Mimi pia nawakaribisha kwetu Buza kwa Lenge, na mimi nawapenda sana.
Steve Mweusi, mambo vipi?
Bana, nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Aya, nimetoka kupiga stori na Dogo Sele, kijana mdogo ambaye anafanya vizuri sana na anaonekana ana uelewa wa hali ya juu. Ilikuchukua muda gani kumfanya awe kama alivyo sasa?
Ilinichukua muda kidogo, miezi kadhaa, almost kama miezi 4 5 hivi. Lakini nachoshukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe alikuwa ana kitu fulani kama ujanja ujanja hivi yeye mwenyewe, kwa hiyo hakunisumbua sana kivile.
Kwanza kabisa, idea ya wewe katika klipu zako kuwa unacheza na mtoto, hiyo idea uliitoa wapi?
Idea basi ni idea tu ilikuja tu automatic. Nilimuona tu kama mjanja mjanja, kwa hiyo nikafikiria mimi mwenyewe kwa uelewa wangu kwamba huyu mtoto nikimchukua nikimtumia inaweza ikawa kuna kitu hapa.
Okay, na katika zile hatua za mwanzo tunatambua ni mtoto ambaye ana wazazi wake. Wewe ulitumia process gani mpaka ikawa ni rahisi wewe kuanza kumtumia Dogosele?
Nitumia process tu za kawaida, niliongea na mama yake kwa sababu mama yake sio mtu, yani hana makuu tu tuseme. Naambia tu mwanangu bwana anahitaji vitu hivi na hivi na hivi, kwa kama utaweza it's okay, hamna shida yoyote.
Okay, kwa sasa Dogosele amesema ana miaka 5 kama sikosei. Lakini tukirudi nyuma ameanza kuonekana katika klipu muda mrefu. Sasa wewe rasmi kabisa ulianza kucheza klipu na Dogosele akiwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 4, sasa hivi ana 5 na anaelekea 6 kabisa, kwa sababu tuna mwaka na zaidi, tunakaribia miaka 2 kabisa kwenye kuigiza. So
Na unaweza kumzungumziaje Dogosele pale ambapo mnakuwa location? Waga anakuwa ni msumbufu au yeye kichwa chake ni kirahisi sana?
Dogo location huwa anashukuru Mungu hasumbui sana sasa hivi, ashakuwa muelewa. Kuna vitu fulani ni kawaida tu, changamoto huwa hazikosi, lakini hakuna ile tabu sana kama mwanzo. Sasa hivi anafanya vizuri kiukweli.
Na malengo yako wewe hasa ni yapi kwa Dogosele?
Malengo yetu sisi ni tufike mbali. Kwanza natamani Mungu atusaidie toka tunaanza mpaka tunamaliza, tuwe na moyo huu wa kupenda kazi, kuamini kwamba kazi ndio zinaweza kutufikisha sehemu yoyote, na sio masuala ya kiki au labda kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa na maadili. Kiukweli kabisa natamani tufike mbali.
Tunakuona unamtumia Dogosele kwenye klipu zako. Watu wengi wanataka kujua, je, Dogosele pamoja na familia yake wananufaika vipi katika kile ambacho nakifanya wewe pamoja na Dogosele?
Bro, kiukweli mtoto na mjali sana, na vitu vingi nishaambiwa niachie mimi, kuanzia shule, sijui masuala ya nini, mavazi, masuala labda, yani vitu vingi tu hivi. Na pesa kiukweli huwa anapopata na naenda namlipa vizuri kabisa, hana shida na mimi kabisa. Hata ukisema mfuate nyumbani mama yake, huwezi kukuta analalamika kwamba labda kuna hiki na hiki na hiki, naenda naye sawa kabisa. Na ndio maana unajua bro, kiukweli Mungu hata anapokupa wewe lazima tu kuna watu fulani hivi anataka wapate kupitia wewe. Sasa wewe unapopata alafu unakunja, inakuwa sio vizuri. Kiukweli huwa nikipata nampelekea mama yake tu kiasi ambacho najua kwamba hii inamfaa basi. Yeah.
Na tukiachana na habari za Dogosele, hapo awali tulikuwa tunashuhudia akaunti yako ya Steve Mweusi ilikuwa inafanya poa sana, lakini baadaye tukaja kuona imetoweka kabisa. Lakini pia katika pitapita yangu siku za hivi karibuni nimeikuta ile akaunti yako ya Steve Mweusi yenye zaidi ya subscribe 200,000 ipo hewani. Hii imekaa vipi?
Kwa akaunti kusema kweli, mtu unapokosea ndo unapojifunza. Kuna makosa tulikosea, basi YouTube wakatuadhibu, na tulikaa mimi na timu yangu tukafikiria, bwana, hii tatizo inaweza kuwa ni nini? Nimetafuta mpaka ma IT wakubwa mimi wa Tanzania, nimetoa pesa nyingi, akaunti kama inaweza kurudi ilishindikana. Nikakaa nikawa na chat nao tu YouTube, wananiambia bwana, umekosea hapa, umekosea hapa, umekosea hapa. Kwa hivyo akaunti yetu, akaunti yako wewe tunaendelea kuishikilia na hatutakupa. Kiukweli nimekuwa nikiomba tu Mungu, nimewajibu kabisa kwamba nilikuwa sijui kama ni kosa. Wakaniambia haiwezekani, labda tutakujibu mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu kapita. Nimekaa nao mwezi wa tatu, nimewakumbusha tutakujibu mwezi wa sita, mpaka wakae kwenye kikao. Ujue ile akaunti ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zinaingiza pesa nyingi, ukipata tatizo hawakubali kuirudisha kiurahisi rahisi mpaka wakae kwenye vikao waafiki kwamba bana, kosa lilikuwa ni hili na hili na hili, hapa tunafanyaje? Basi wamekaa wakanijibu ile mwezi wa sita, wakanijibu kwamba tutakujibu mwezi wa 10. Nimekaa nasubiria huku naomba Mungu kwamba Mungu nami ipo siku niangalie hii akaunti tukinaniingizia kipato kikubwa sana kiukweli. Basi imekaa mwezi wa 10 nikawatumia email. Email wakanijibu kwamba tunakurudishia akaunti, lakini tambua tu kwamba kosa lako lilikuwa ni hili na hili na hili, kwa hivyo usirudie tena.
Kosa lenyewe ilikuwa ni thumbnail, kiukweli thumbnail zilikuwa sio nzuri. Nilikuwa najua tu kwamba hata ukiweka thumbnail tu ambayo ni ya namna gani hakuna kosa, kwa sababu wewe unaonyesha tu watu bila kujua. Na vile vile kuna sehemu inaitwa description pale. Nilikuwa nikiandika Steve Mweusi, Steve Mweusi kila video, wakati sehemu ile inatakiwa andike mada ya video kwamba hii video inaelezea hivi, inaelezea hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nikawa najichanganya naandika tu jina langu Steve Mweusi, Steve Mweusi. Sasa wao wanakuwa wanahisi kwamba huyu mtu anaidanganya mitambo na ndio maana labda anapata viewers. Kumbe kwa nini aandike kila video ina maelezo yake, na kwa nini aandike Steve Mweusi, Steve Mweusi kila sehemu? Mwambie usirudie kufanya kitu hiki na usirudie kufanya kitu hiki. Kwa hivyo sasa hivi niko self kabisa na washukuru wamenirudishia akaunti yangu, na naomba Watanzania tuendelee kusapotiana kiukweli. Nimerudi tena kivingine, niko na Dogosele, naomba tuendelee kupeana support kama kawaida.
Okay, hongera sana. Lakini hapo hapo kwa Dogosele, tunarudi kidogo nyuma kwa Dogosele. Kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, watu wengi wamekuwa wakisema tunataka tumuone Dogosele akiwa amecheza klipu na Mai, yule Mai wa Uncle Zumo. Hili wewe kama kiongozi ambaye unamuongoza na unamsimamia Dogosele, hili linakaa vipi kwako wewe?
Swala la Dogosele kucheza na Maizumo ni swala ambalo natakiwa mimi nikae na babake na Mai. Kuna, unajua hatuwezi kufanya tu hivi hivi, lazima kuna malipo fulani hivi yafanyike. Sasa lazima nikae naye chini nizungumze, na imani hilo litakaa sawa tu muda wote, soon tu nitacheza clip Dogosele na Mai ya.
Okay, poa poa bro. Waambie neno moja mashabiki zako, watu ambao wanakukubali na wanakufuatilia sana.
Sina cha kuambia zaidi ya kuwashukuru sana. Sisi ni binadamu, tuendelee kusapotiana. Kuna wakati tunakosea, kuna wakati tunafanya vizuri. So tunaomba tuendelee kupeana support. Instagram natumia Steve Mweusi, YouTube natumia jina langu lile lile la Steve Mweusi. Asante sana.